Wa by election watupatie ripoti ya ile ndege ambayo iliua mbunge wa Emurua Dikirr. Watupatie communication ya black box kabla uchaguzi, na kabla hawajakuja uchaguzi hawajaleta hiyo ripoti, watu wa Emurua Dikirr watapigia mtu wa DCP kura. Jambo la pili, amesema ya kwamba angependa kujua kwa nini mbunge wao alizikwa haraka haraka. Wangependa kujua kwa nini yule captain alichukua 2 weeks kuzikwa, akapewa mazishi ya heshima, lakini mbunge wao alizikwa haraka haraka bila heshima. So hiyo ni maswali ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Cheruiyot, na tunashukuru sana, na tumekubaliana kwamba dunia nzima sasa imesema ni one term, si ndio? Nataka turudie hapa mahali William Ruto wako ajue Emurua Dikirr inasema nini. Emurua Dikirr mnasemaje? Mnasema ati nini? William Ruto ni nini? Sasa ningependa kukaribisha candidate wetu atuongeleshe. Karibu sana Bwana Vincent.
Haya, asante sana. Kwanza kabisa, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wabunge, the great people of Emurua Dikirr, good afternoon. Au momwoe ng'alek. Ko kakile ngele harambee kelele ne? Akole itit akero. Harambee! Kilele koron one time. Kor kaketyi nebo oeng kole ne? Onginam o. Harambee! Harambee! DCP? DCP? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hata mimi nilisikiza ground. Kitu yenye ilinifanya nikuje mpaka nikajoin hii chama cha DCP. Kwanza nilisikiza hawa wananchi. Ile election ya party primaries ya juzi yenye ilifanywa huko Emurua Dikirr ilifanywa kwa njia ya tatanishi. Ya njia ya tatanishi. Watu wa UDA waliiba kura na hawa wakasimama nami na wakasema tutasimama na DCP mpaka mwisho. La pili, Mheshimiwa Cheruiyot ameongea. Kuna maswali ambayo tuko nayo ambao tunataka tuulize chama cha UDA. Kama ni lazima mkuje siasa Emurua Dikirr, kama ni lazima mkuje na Mheshimiwa Ng'eno akiwa hai. Kama mnataka tusikize maneno yenu, kuja na Mheshimiwa Ng'eno akitembea na miguu ndio sikie maneno yenu. Msikuje bila Ng'eno. Kama mtakuja bila Ng'eno, mubaki kwenu. Wacha sisi tujipange huko Dikirr. Tuko na hasira sana. Tuko na hasira ya kutosha. Unajua juzi Mheshimiwa Ng'eno, alipozikwa, kabla ya wiki moja wakatangaza tarehe ya uchaguzi ya party primaries. Hata kabla ya nyasi kumea kwa pale Ng'eno alizikwa, wakaibia kura watu wa Ng'eno, na ndio ni hawa. Ot kechore. Ot kechore. Tako ketyin chorset? So hawa, ajenda yetu sasa, vile Ng'eno aliwacha Dikirr na vile hata nyinyi mumeongea, nilimwelezea Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Bwana Rigathi Gachagua na viongozi ambao wako hapa, nimekuja na wazazi wangu ambao walinizaa ili mjue tumeamua hii maneno kamili. Hao wazee wawili ambao unaona wamekaa hapa, hebu msimame, otonoseno. Hebu kujeni msalimie.
Simamia mimi mara 31 bila pesa. Unasema wewe. Wewe ni kwa kamiti yangu.
Asante. Asante mzee. Asante. Yes,
Sawa sawa.
Asante mzee.
Hii fimbo yenye niko nayo saa hii, hii ndio mnaona ni hawa wazee walinipea na jamii ya Wakipsigis ili niwatetee nyinyi. Sasa hawa wazee, yes, hawa wazee ambao nimewaonyesha hapa, kama hawa wakikuelezea shida yenye na changamoto wamepitia pale Emurua Dikirr ni mingi sana, ambao hata itamaliza siku hii akikuelezea hiyo shida yote wametuelezea, na nitasimama niwatetee watoto wa jamii ya Kipsigis, wa Emurua Dikirr, wa Ang'ata Barikoi, wa Mau, pali popote jamii ya Kipsigis wako, ni lazima tutetee. Mheshimiwa Ng'eno hakuwa na mpaka, alitetea watu wetu wa Ang'ata Barikoi. Kuna maneno ya shamba ya Ang'ata Barikoi ya kina Kamilan ambao watu wetu wameuawa, mashamba imeenda, na saa hii tunauliza serikali, tunataka haki ya watu wetu wapewe shamba yao. Damu ya jamii ya Wakipsigis imemwagwa huko Ang'ata Barikoi, imemwagwa huko Ang'ata Barikoi. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukuambie, tuko na hasira mingi sana na tunataka haki na damu ya watoto wetu wapewe fidia, wapewe fidia. La mwisho, asang'ololwok en kutit. Mi ng'alek chekamwok boyondoni chekewelen chechome kokokas ko Kipsigisiek. Kokas o? Kokas ii? Kole ngotonaman eut komie ak keon mokoraechu kokobwa Dikirr chubo UDA chechu. Kikeon kong'eten 2013, keon en 2017, keon en 2022. Kione ra nebo kolyan? Kione ra nebo kolyan? Huyu kiongozi ambaye amepewa tikiti ya UDA amekuwa tu akiweka certificate, anaenda kulaminate na kuweka kwa sanduku, kwa sababu kila siku ananyoroshwa. Hata wakati huu nitanyorosha ya mwisho na ataenda na kuendanga. Akienda, akiendanga. I'm very much determined. Na ninakuambia, very much determined, on 15th of May, mimi nitatangazwa kama kiongozi wa Emurua Dikirr. Na hapa ndio tutafika hapa kufanya sherehe na tutakualika huko kwetu. Hapa hivi niko na uncle wa Mheshimiwa Ng'eno. Ako na ujumbe kutoka familia yao ambaye angetaka kukupea. Wacha akuongeleshe kwa dakika moja. Utamuona? Tonon bitao. Yes. Just a minute. Just a minute. Huyu ndiye mjomba wa Ng'eno.
So, thank you very much, Your Excellency and Rigathi Gachagua, na all the members of DCP. Hamjamboni. So I am coming from the family of Mheshimiwa Johana Ng'eno, and we are still mourning for our departed beloved ones. And maombi yangu, these people of Emurua Dikirr, Honorable Gachagua, wako na wewe kwa roho, lakini kwa mwili wako UDA kimwili, wako na kina William kimwili, lakini kwa roho wako na wewe. So it is only you uchochee, uchochee mpaka hiyo roho yao sasa ianze kuongea, na itakapoongea itasema DCP. I hope you understand. So we are together with you as the family. We know that you are the great friend of Honorable Johana Ng'eno. And if you get a time, unaalikwa huko nyumbani, ukuje useme pole, waambie mama pole, na tunakaribisha kila mtu kama familia. Tumekaribisha rais wa Kenya, tumekaribisha wageni wote, marafiki, hata wewe unakaribishwa huko. So feel free, ukitaka kuja huko, kuja, tuko pamoja. Nimepeana habari nyumbani. Ukipata nafasi utatuambia tu na tutakutengenezea nafasi ukuje kuomboleza pamoja na sisi. Otherwise, Wakati Yesu Kristo alikuwa msalabani, alikuwa na wezi wawili. Kuna mwingine mwenye alikuwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na mmoja aliambia Yesu Kristo, siku ile utakufufuka utukumbuke. Hata sisi kama familia ya Johana Ng'eno, the time you raise up, utakapofufuka, kumbuka familia ya Johana Ng'eno. Thank you very much.
Haya, asante sana. Ngorotecho. Ngorotecho nye. Kuna mtu ambaye alichochea ile mkutano huko Mogondo. Yes, nyono. Huyu sasa ni mfuasi sugu ya DCP. Karibu.
Koloker yon Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ng'olole tukuchu. Kumomwou. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wajumbe wa DCP, hamjambo? Hebu semeni one time vile nilisema. William Ruto. William Ruto. Najua mheshimiwa, sisi sio watu wa Kiswahili sana. Najua sisi ni watu wa kule Resavuni. Na sisi tumeamua. Unaona wakati nyinyi, kuna siku tulisimamisha mkutano ya Uhuru Kenyatta. Kuna siku tulisimamisha Emurua Dikirr mkutano ya Uhuru Kenyatta. Na tukasaidia Mheshimiwa Ngong mpaka akachukua kiti. Na vile alituibia kura juzi, tukaamua, mimi kwanza nilikuwa nimeambia huyo Buluu, tafuta hii mtu ya Kikuyu yako na sauti mzuri. Najua napenda hiyo sauti yako sana. Ukinguruma, we ni mwanaume. Nikaambia tafuta hii mtu. Tafuta chama kubwa kwa hii Kenya. Yeye akakuwa muoga. Akasema hapana, mimi naogopa, naogopa rais. Kwani unaogopa mwanaume mwingine? Si rais ni mwanaume kama sisi? Na juzi nikaambia watu tuhame kwa hii DCP. Na watu wa Mogondo akaamua, tukajaribu kubembeleza tuambie William tu, unajua sasa mkiongea. So mimi ukikuja Emurua Dikirr tutakuunga mkono, tutakutembeza, usitishwe na mtu. Unajua hii watu wamesema hawa ni askari. Hata juzi uliona kwa maisha ya Ng'eno vile watu walivuruga askari. Na sisi tunapenda amani. Hata ukikuja tutakutembeza kwa amani, tuzunguke pamoja. Hii kiti Rotich atalete. Atakuwa hii kiti huyu atalete. Unajua hii watu walitushinda na kura ngapi? 300. Ila alitushindia. Na saa hii tunaenda kujaribu kubembeleza watu wetu apige kura tuchukue hiyo kiti. Mimi sina maneno mengine, utaona tutasherehekea hapa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Thank you so much. Wacha hata nikusalimie, nilikuwa napenda hiyo.
Sawa sawa. Kwa ruhusa yako mheshimiwa, ingawaje program ni tight, niruhusu tu nipe kina mama moja a represent kina mama, alafu tukuje Kamilan. Ng'o ne ng'olole ngoro Lily, Lily, nyo mwa ng'alek. Nyon any ak ngot ko machutegei Kiswahili irongyi Kipsigis. Karibu.
Hello.